Alikuja kama maskini ili tuwe matajiri. Sema amina. Na ndio maana maadui wa msalaba ambao wanatoka kuzimu walikuja na injili moja tu ya mafanikio. Nataka nikwambie, mafanikio yanatoka kwa Yesu kuja kwenye roho ya mtu. Ukimpokea Yesu kwanza, Yesu kwanza, ukajazwa na Roho Mtakatifu wake kwanza, ukatembea naye, ndipo mabadiliko yanapoanza kutokea, maana uko na mkuu wa uzima. Sema amina. Lakini kuzimu inaweza kukuibia mali, lakini angalia, Biblia inasema mtawatambua kwa matunda yao, tabia zao. Ni wazinzi, ni waongo, ni waporaji, ni watu wenye kujisifu, wanapenda kujiinua. Utasikia wana viburi na matusi. Sikiliza, hiyo sio ufalme wa Mungu ali hai, huo ni ufalme wa kuzimu. Asikiaye na afahamu. Yesu ana tabia yake. Ndio maana anasema nyenyekeeni kama awaye yote si mnyenyekevu rohoni, si mtiifu katika njia zake. Maisha yake na maneno yake anayoongea ni vitu viwili tofauti. Ujue huo sio mlango mwanakondoo, ni kitu kingine. Mungu atusaidie.